Zangu nimeshuhudia mwenyewe hali ni mbaya, na ndio maana nilisema badala ya kuongelea ofisini ni mara 10 nikaja nikajionea mwenyewe kwa namna mnavyopanda na hali ilivyo. Sioni kama walemavu wanapata haki, sioni kama wajawazito wanapata haki, sioni kama wazee wanapata haki, lakini siwaoni wakina mama kama wanapata huduma nzuri katika vituo vyetu vya mwendokasi. Maana yake wanaowahi kupanda ni wale wenye nguvu, na hili ni jambo kinyume na makusudio ya usafiri wa mwendokasi. Nimesikiliza na nimejionea mwenyewe changamoto jinsi zilivyo. Kwanza naomba mtusamee, hatupaswi kuwapa mateso mnayoyapata, na hilo sio kusudio la serikali. Malengo yake makubwa ni kuhakikisha mnapata usafiri tena unaowaisha kazini na sio kuwachelewesha. Na kwa sababu hali ilivyo, kwa kweli ni waahidi mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tayari waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo ameshaanza kuchukua hatua tangu jana. Kitendo cha jana hakikuwa kitendo kizuri, na taarifa tulizopewa ni baadhi ya watendaji kuamua kuzuia magari, na nyinyi wenyewe mmesema ziko nyakati zingine madereva wanaamua kupaki tu magari, na unapokuwa na gari ukiamua kulipaki, maana yake unachelewesha haki za watu wengine. Wako madereva wengi wanatafuta kazi na waliopata lazima wafanye kazi kwa ajili ya wananchi. Na bahati nzuri tumekuja na viongozi wangu wa jeshi la polisi. Tunapoondoka kutoka sasa, tunaweka mitego kwa madereva wote wa mwendokasi watakaokuwa wanapaki gari na kuacha kuendesha, tutawakamata. Lazima dereva ukiamka asubuhi ukikabidhiwa gari ni kwa ajili ya abiria. Huwezi kuwa sehemu ya kikwazo kuwakwamisha wananchi wasifike kazini. Jambo la pili, tunazo changamoto moja kwa wananchi wanaotoka Mbezi wanaokuja kushushwa hapa, wanapata tabu ya kupata usafiri wa kuwahi kazini. Jambo la pili ni wale wananchi waliokuwa njiani hawapati fursa ya kupanda gari kwa sababu gari imeandikwa express na wao wanaachwa hawawahi kazini. Tayari nishaongea na uongozi na kuwataka wazingatie, hakuna sababu ya gari kupita kwenye kituo likiwa halina abiria na linaacha abiria kwa kuwahi abiria wengine. Upungufu wa magari uliopo ndio umekuwa chanzo na chachu ya mrundikano wa abiria, lakini na madhara makubwa ya kuchelewa kazini. Mimi niwaombe tuwe wavumilivu kwa kipindi hiki kifupi. Haya yanayoendelea hapa, tunaenda kumpa taarifa kamili Rais wa Jamhuri ya Muungano asubuhi hii, lakini pia tunaenda kukutana na waziri wetu wa TAMISEMI asubuhi hii, na niwaahidi ndani ya muda mfupi maelekezo yatatolewa na waziri wetu wa TAMISEMI, kwa sababu usafiri wa mwendokasi uko chini ya Wizara ya TAMISEMI, na kwa sababu tumejionea wenyewe na tumeona adha na mateso mnayoyapata, ninao matumaini makubwa tunaenda kupata mwarobaini ya usafiri wa mwendokasi. Tunahitaji maamuzi ya pamoja, na maamuzi hayo ya pamoja, Mturuhusu tutoke hapa twende kwa waziri wetu wa TAMISEMI ambaye yeye ndio bosi wa mwendokasi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tukamweleze picha kamili ya mwendokasi, watu kugombania kinyume na matarajio ya Rais Magufuli. Rais hakuwekeza mwendokasi ili watu wagombanie, aliwekeza mwendokasi ili watu wawahi makazini, tena wakiwa wasafi na wastaarabu. Leo hii watu wanaenda wameshachomoa wakati wametoka majumbani wamechomekea. Watu wanaenda mashati yao na nguo zao zimeshaharibika kwa kugombania magari. Watu wanaenda hata ile harufu ya perfume imebadilika. Na mbaya zaidi, watu wanaenda wakiwa tayari wameshaambukizwa na magonjwa. Wewe fikiria kama kuna mtu ana ugonjwa kifua kikuu kwa hali ilivyo hapa, maana yake ni rahisi watu wengi kuambukizwa. Lakini kama unavyofahamu, wezi nao wananyemelea kwenye maeneo haya kuhakikisha kwamba wanachomoa simu, wanaiba pochi za watu na hata kuiba pesa za watu. Kwa hiyo niwatake wanaohusika na ulinzi kwenye vituo vyetu vya daladala, vituo vyetu vya mwendokasi, kuhakikisha kwamba hakuna wizi unaotokea. Rais ashaagiza kufunga kamera. Kamera hizo lazima zitumike kulinda pia mali za raia. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuomba radhi na muamini ya kwamba serikali yenu inalifanyia kazi jambo hili kwa haraka zaidi, na Mwenyezi Mungu akituwezesha halitazidi ndani ya siku 3 mtakuwa mmeshakwisha kupata majibu ya kudumu.